Sema nane katika moto mkali kitu na kita Resurrection, tuko sambamba zaidi. Haya, tulipoishia ndipo hapo tunapoanza. Jamaa akamdharau sana binti, yani akamchukulia simple, mpaka binti anashangaa Shijioki nini, akafanya kama vile hatujai kuongelea ile swala la ndoa kabisa.
어떤 걸로 가자.
Tuambie kila mtu kwamba hili jambo limeishia. Akati sikuto jamaa anambembelezaga kweli paka hadi anataka atalie. Anang'ang'aniaga chance. Leo binti anamshangaa. Hem, subiri kidogo, amini amini eti. Psychology ya mwanamke ukijishusha sometimes sana inakuwa sio poa. Sasa binti hii hali ikampa wasiwasi. Unamaanisha kweli?
유신혁한테 진심이란 게 있었단 소리냐고.
들어가자.
Twende ndani bana. Nijibu bana, unamaanisha kutoka ndani? Kweli unipende? Namba ndo maana yake.
그게 유신혁은 아니야, 이강주.
Wakati wote Shijioki anapokuwa nao anajisikia vizuri tu, lakini si kimapenzi. Anajisikia poa tu, comfortable, yani hivyo. Lakini sio kwamba ni kimapenzi. Kimapenzi si huko hata chembe ya moyoni mwangu, yani huko kichwani tunakufikiria basi.
외압 의혹이 분명히
Basi wamekaa mezani wanapiga mastori mbalimbali kuhusu serikali na vitu vingine, wakati wa birthday umekwisha fika. Kusherehekea happy birthday ya mzee.
받아들일 수밖에 없어. 국민은 진실을 원하니까.
Sasa kuna topic moja ilikuwa ikizungumziwa na huyu mwanasiasa kuhusu jinsi ambavyo serikali imetengeneza mambo.
우리 머리 아픈 얘기들 그만하시고요. 강주하고 신혁이
Mama akauliza vipi kuhusu engagement party itakayofanyika baina ya watoto wenu wawili, yaani bibi Ganju pamoja na Shijioki.
뭐야? 둘이
Mara kwa bahati nzuri na hao wameshaingia. Ah, sasa hivi tu.
죄송합니다.
Okay jamani, samahani kwa kuchelewa. Happy birthday.
입니다, 회장님.
Mzee akacheka, nashukuru sana bwana. Karibuni mkae.
오랜만에 뵙습니다.
Za muda mrefu mheshimiwa, sijaonana na wewe.
덕분에.
Asante, karibu kae. Alikuwa kama baba mkwe mtarajiwa, sasa siku hizi ngoma inafeli leo. Jamaa anamchekacheka, amemdharau na bado hajaona moto wake jamaa. Ufala. Nafikiri mimi ni yule, hii namba nyingine hii.
건배해야죠.
Jamani, kuna mkate wote wa kukausha, nasema mkate wa kukausha labda ni uzungumzi nikiwa kama mtu mwenye pati. Mkate ni kama fumbo fulani. Anasema mkate wa kubanika huko hivi. Hasa ni kwa rafiki yangu kipenzi mwanasiasa Mr. Taejung ambaye siku zijazo anategemea kugombea nafasi ya kuwa rais wa nchi. Namtakia siku njema zijazo. Wakati maneno akiwa anaongea wenyewe wanafurahi. Shijioki anawaza jinsi ambavyo ndugu yake ametoweka ghafla duniani kwa ajili ya watu wawili hapa. Afu wenyewe leo wanafurahia siku nzuri zijazo. Baba mzazi alikufa kwa ajili ya hawa watu wawili hapa. Taejung pamoja na Sanguk. Wanacheka tu. Jamaa anazidi kuvuta mauchungu. Ho. Jinsi ambavyo ndugu yake alikufa.
괜찮아.
Hey, yeah. Eti hao wanacheka tu. Anacheka, wanacheka tu. Sasa tunakuja kituo cha polisi. Bonjua na amani. Anaenda hivi anarudi. Kamuona mtu ambaye anafana corporate na Soyun. Sasa naanza, ndio ile pacha wake nini? Anakumbuka vyema. Anafanana na Soyun corporate.
네가 유광혁이면
Kwa ina maana Hauni ndo alikuwa Gang'uki basi.
동생.
Maana alipata habari kwamba marehemu Geuna alikuwa na watoto wawili, Gang'uki na Shijioki. Kwa hayo ndo Gang'uki basi.
이제 폐지 의견
Wakati huo piki zinaendelea kwenye party, watu wanakula wanapiga story. Sasa tumesikia bwana kuna taarifa zimetolewa kulingana na mauaji yanayotendeka mara kwa mara kwa pasipo sababu za msingi.
폐지에 찬성하는.
Kamishna ametengeneza plani nyingine mahiri kwa ajili ya kudhibiti uhalifu.
인간적인 측면에서 논란이 되고 있지.
Lakini bado ni vigumu sana kucontrol hisia za mwanadamu.
좀
Au unasemaje Shijioki? Wewe unafikiriaje kuhusu hilo?
생각해.
Anasema sijui sana kuhusu hilo, lakini ikatokea kama ndo familia yangu imeuawa pasipo sababu, kweli sitaweza kuvumilia, lazima nifanye kitu.
이후로 그 사람에게 불과 몇 초 동안 죽음의 공포를 주는 걸로.
Lazima hao watu wapate adhabu sawa sana kile ambacho wamekifanya. Mimi nikamuuliza, wewe unafikiri ni adhabu gani naweza kuwapa?
글쎄, 가능한 내가
Maumivu kama yale yaliyosababisha na wao lazima wayapate vile vile. Wakaanza kusikia vibaya hapo. Hata mama alishangaa, unaongea maneno mazito hivi.
가장 확실한 복수는
Binti ambaye ni mwandishi habari akasema, mimi nafikiri kisasi kizuri hapa duniani ni kusamehe. Kisamehe ni sawa na umelipiza kisasi kikubwa sana. Sema ndio, inategemea kama watu hao wanahitaji msamaha au vipi.
경험해본 사람.
Lakini itakapofikia tu ya mtu kuona kwamba kifo hichi hapa, ni vizuri sana kupata adhabu kama hiyo. Meza ikapoa ghafla. Mzee akasema, hebu tubalisheni hiyo topic. Hiyo topic sasa inaashiria kifo kifo hapa. Hebu tuleteni habari zingine.
알았어.
Sema ni kweli, ni kweli sasa. Hebu tu change topic. Hii topic tuisizungumzie tena.
강주.
Sasa mama ndo akaleta topic, vipi Ganjuni? Mnaoana lini na huyu mpenzi wako? Anasema bwana, habari ya ndoa hamna tena. He? Baba akasema jamani, msijali, binti yangu ndivyo alivyo.
이
Ili namjua sana, napenda utani mwingi, tutalizungumzia baadaye.
강주 말도
Sijui akanasema ni kweli Ganju anachokizungumza. Sisi hatuwezi kuoana tena. Baba, nini unaongea wewe?
그런 얘기는 없던 일로 해.
Anasema ndio. Habari ya ndoa tuisahau, Ganju hayuko tayari na mimi siko tayari pia. Sasa kumbuka hii ndoa ni target ya watu wawili.
결국
Sasa alipotoka party imekwisha isha, mzee ambaye ni Sanguka anasema sikutegemea Shijuoki angeweza kuongea maneno kama hayo. Lakini leo ndo nimegundua Shijuoki ni mwanaume wa kweli, ana maamuzi sahihi kweli. Ameweza kuvumilia.
고소한 모양.
Mama akasema pengine hayo sababu, huenda kapata mwanamke mwingine, ndio maana imekuwa rahisi kumwachilia huyu mwingine. Sasa tukirudi katika ofisini kwa mheshimiwa huyu ambaye ni mwanasiasa Tojun, yeye alikuwa na target zake kwenye hiyo ndoa. Hili jambo limempa tabu. Wakiwa njiani pia Gangu anamwangalia sana jamaa.
어?
Jamaa anauliza anaangalia nini?
유신혁 맞아?
Akamwambia ni wewe kweli Shijuoki au kwa nini?
유신혁 아니지.
Ni wewe Shijuoki kweli? Yushijuoki ni wewe kweli? Kwa nini?
갑자기 변해.
Yaani unaona umebadilika ghafla.
저도 행동
Ni mtu ambaye una msimamo
갑자기 딴 사람처럼
na umekuwa mtu tofauti ghafla.
이제
Anasema sababu ni rahisi tu.
뭔데?
Sababu ni nini ya kubadilika namna hii? Maana sikutegemea.
전부는 아니란다.
Kama nafikiri unaweza kumjua Ishio kwa kila kitu. Huwezi kunijua kwa kila kitu. Kuna vitu utanijua, vingine utavijua. Kwa hiyo utavijua tu siku itakapobidi, kama leo umejua kwa sababu imebidi. Kamleta binti mpaka ofisini kwake. Mwandishi wa habari huyu. Hai. Binti unajua amempenda, ameanza kumpenda baada ya kuona msimamo fulani.
마무리 져준 것도 고맙고
Bwana, asante kwa yote.
그동안 못돼 익은 거 미안해.
Samani kwa yote, lakini pia nakuahidi siku tukipata nafasi takununulia kinywaji tuongee zaidi.
예. 유신혁이 좀 마음에 든다.
Kwa leo nataka niseme nakupenda sana, nakupenda sana Yushio, kwa maamuzi tu na msimamo ulionao. Hiyo ndo psychology kwa baadhi ya wanawake, au tuseme kwa asilimia kubwa. Ukijishusha sana pia inakuwa tabu. Na sometimes pia unatamani hata ujishushe unashindwa kwa sababu umeshafia hapo. Tight. Hii ya psychology lazima pia ujaribu kuisoma. Sasa tuache hilo. Alimuona jamaa yake ase. Binti alikuwa anakuja kituo cha polisi. Kawa anawaza vitu tofauti tofauti. Huyu jamaa mbona mbalika hivi?
뭐지?
Ameniacha ghafla. Au mimi sio mzuri nini?
이강주 참 웃긴다 정말.
Kawa anajitia mwili Ganjue ni mzuri.
님!
Mheshimiwa,
취재는 하고 있는
wewe unapeleleza nini huku?
뭔가 결과를 보여줘야 될 거 아니야?
조금만 기다려주세요.
Hebu nipe muda zaidi mkuu, kuna kitu nahitaji kukipata hapo kituo cha polisi. Huku mzee anawaza, Nimpigie huyu mwandishi wa habari simu nini? Hawa puuzi waga mara nyingine waaminikagi eti.
또 한 번 죽이는 거지.
Hao ndio wale wale, lakini ngoja.
놈의 힘이.
Unajua power ya media ni kubwa zaidi eh? Lakini bado anajadili mzee, mara binti yake huyo.
뭐 하세요, 아빠?
Baba unafanya nini? Nasema hamna.
아, 근데 어디 가게?
Kuna mahali unakwenda?
회사예요.
Nasema ndio naenda kwenye kazini.
아, 노는 날에
Hata leo si siku ya mapumziko.
들었을 텐데.
아빠 딸 천하무적이잖아요.
Naenda tu nitawahi kurudi ingawa ni siku ya mapumziko. Pumzika bana.
적으로 월급을 더 주는 것도 아닌데 뭐 때문에 나가.
Hey, unataka upumzike, tuliza akili. Binti anataka apige kazi wakati wote ili asimkumbuke mtu. Kaambia hapana baba, niache tu, nitawahi kurudi. Akikaa hapa nyumbani anazidi kumpa shida hii.
이런 부탁할 사람이 너밖에 없네. 애 아빠가 보증 산 것 때문에.
Sasa tunakuja hospitalini. Mke wa mgonjwa Gido inatakiwa bili ilipo ya mwaka mzima. Bado ataendelea kukaa hapo hospitalini yule mzee zaidi ya mwaka mzima. Hiyo bili ni kubwa, mama hana pesa. Alikuwa anajaribu kutafuta msaada. Kumbe jamaa wangu naye ameingia kijanja janja. Sayuni kaingia kijanja janja wakimjua kama Shijuki. Lakini Sayuni huyu mzee kazama kijanja, akawa ameingia kwenye chumba cha mgonjwa mzee Gido. Bali pigwa kisu kama unakumbuka. Bado mzee anauguzwa, alipigwa kisu kwenye mapafu. Sasa haijulikani kama atapona ama la.
반장님, 맞습니다.
Kaka mheshimiwa, niko hapa. Sasa mama baadaye anakwenda kuuliza pale reception, anaambia bwana, kuna mtu amekuja akalipa bili mwaka mzima hapa. Mwaka mzima? Ndio, bili imelipwa mwaka mzima hapa na kila kitu kimekwisha. Kwa hiyo endelea kuenjoy maisha hapa hospitali. Jina lake anaitwa nani huyu mtu? Anasema alikuwa anaitwa
좀 독특해.
Gyeongdong. Gyeongdong.
환자 상태도 꼼꼼히 물어보시고 가족들 걱정도 많이 하시던데요.
Kalipia bili hospitali. Ha?
예, 고맙습니다.
Okay, asante. Mama akashangaa, nani huyu msamaria mwema ameshuka kutoka mbinguni nini? Lakini jamaa alikuwa anatoka, huyu ndo amelipa bili. Shijioki amelipa bili. Si uko ndani ya pesa. Analipa bili, kuna vitu anafanya na ana picha nyingi, upelelezi wake anafanya kwa kina, na ameshamtafuta mtu ambaye umfanyie upelelezi kwa mtandao na kumletea taarifa za watu. Hata ule mkuu wake wa kituo ambaye alisababishaga yeye kufukuzwa kazi na anashirikiana sana na Dongchung, anafuatilia taarifa zake taratibu. Acha hiyo. Anapiga kazi mara mbili ya kampuni na huku anapiga kazi kufuatilia ile kesi yake na watu waliosababisha kifo cha babake. Yaani amekaa section moja safi, anapiga dili bele tamu kinyama nyama. Haya. Sasa yuko mtu nishakwambia anamsaidiaga kazi. Jamaa anamuitaga Gan Manyong. Ni mtaalamu sana huyu, mpelelezi wa siri. Ni yani ukimpa kazi yako anaifanya bila shida. Sasa alikuwa na appointment hapa kula kula, anapenda sana kutumia hizi popcorn. Mara he wamekutana. Huyu ndo anamletega siri hizo, picha nyingi zilizoko hapa ndo anampigia.
일주일 전에
Leo kamleta taarifa za askari Bwana Choi. Askari ambaye alikuwa mko wake wa kazi kipindi kile ndo alifukuzaga kazi nini.
돈이 꽤 필요하긴 하겠던데요.
Anasema inaonekana alipokea pesa nyingi sana kutoka Udonchani mtu.
가까이 있고 둘째
Nimefuatilia kuhusu undani wa maisha yake pia na mtoto wake anasoma Australia.
땅 월급까지는 택도 없지.
Amefuatilia kwa kina sana kuhusu huyu afande huyu.
이장
Alipokutana baadhi ya watu na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikutana nao mara kwa mara, wamiliki wa makampuni makubwa,
사장인데 사람 아들이 폭력 혐의로 고소가 됐어요.
kwa anampa issue kamili kwamba kuna mambo mengi ule mkuu wa kituo anatumia jeshi lake la polisi kuyafanikisha mambo yake binafsi. Ni mla rushwa maarufu sana huyu.
피해자 연락처는 알고 있습니까?
Kuna kesi nyingine ilikuwa akifuatilia, kamuulizwa nafahamu namba ya hiyo kesi, sema sijui, lakini kuhusu habari ya Yang Manchon naye habari zake pia.
최동찬이한테
Inaonekana kuna wakati fulani ambapo mwana Dong Chang alipeleka pesa kwenye familia ya mke wa marehemu Yang Manchol. Hiyo hapo picha.
소문대로
Na siku zote information zako bado zinakuwa correct, yani haziso za kuungaunga.
소문
Kwa hiyo akimpa taarifa anampa na picha ushahidi.
사기
Kwa hiyo Yang Manchol kama alishiriki kupeleka pesa kwenye familia ya marehemu Mr.
그러더군요.
Yang Man, huyu Dong Chang shapeleka pesa kwenye familia ya marehemu Yang Manchol, basi kuna issue kinaendelea.
Akampa kazi pia afuatilie kujua mke wa Yang Chol kwa sasa anaishi wapi, anafanya nini kwa sasa.
잠깐만.
Amsubiri kidogo.
우리 어디서 만난 적 있어요?
Hivi leo tulishie kutanaga mimi nawe mapema kabla ya leo? Asema hapana.
어쩐지 나
Kama vile nakukumbuka hivi yani. Wewe sio mtu, sio mgeni sana kwangu. Ila basi poa. Kimcheka nisi kama vile sheko mwonaga mahali. Sasa Bonju. Bonju ni Bonju kweli yani. Kwenye kampuni yupo hapo, kuna mtu anamsubiria. Jamaa bwana anaingia mara kamuona ni msela wake hivyo. Unajua kujikaza kama umjui mtu wakati unamjua ni ngumu. Jamaa huyo hapa uso kwa uso. Kumbuka ni Sayuni lakini anajifanya kwamba ni Shijioki. Akavunga hivyo hivyo. Kaza kaza uso. Pita kama vile amjui. Karibu Mheshimiwa Vice President. Konala. Jamani jui hata. Subiri subiri mkuu, subiri.
잠깐만.
Subiri. Askari akamzuia. Akamwambia haina shida, mwacheni.
무슨 일이?
Una shida gani? Unataka nini?
예.
Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Sauni?
알고 계십니까?
Sauni unamjua?
누구요?
Nani huyo?
서하은이요.
Ushawahi kusikia jina Sauni?
처음 들어보는 이름인데.
Hata ndo mara yangu ya kwanza kusikia hilo jina, mimi sijawahi kusikia jina kama hilo.
예.
Aha.
더 하실 말씀.
Kuna kingine zaidi? Eh?
아닙니다.
Hapana, hapana.
죄송합니다.
Samahani. Okay, haina shida. Tabasamu la jamaa alifananisha. Mbona kama ni yeye?
제보가 들어왔어. 널 여기서 봤다는.
Anakumbuka baadhi ya taarifa alizokopewa na yule jamaa. Inaonekana yani yule mpelelezi wake. Inawezekana kuna mambo yanaweza kuja kujitokeza baadaye. Haya. Sasa tunakuja kwa huyu jamaa wanamuita Jiwuni. Jinwoo. Jinwoo yeye kuna vitu hajavielewa. Akapiga simu. Ase Secretary Kim, nahitaji nitafutie listi ya wafanyakazi wapya walioingia kwenye kampuni ya Modern Group.
무릉건설이
Alikuwa anataka kupata undani wa kina kuhusu Bibi Yona, anampenda. Bibi Yona yuko ofisini kwake. Kuna design alikuwa akiifanya. Ni msomi, hupewi kazi kama sio msomi.
일해온 직원들을 사전 협의 없이 해직 또는 대기 발령 내리신 점을 가장 문제 삼고 있습니다.
Kaka jamaa amekaa na sekretari wake wanajaribu kupanga mikakati.
여기 보니까 하청업체 관리를 혼자 도맡아 하고 있던데.
Tumesema ili jengo tutalibadilisha.
업체 청탁을
Na kuna vitu fulani ambavyo naviona viko hapa.
탐문 수사를 해봐야겠군.
Anasema usijaribu, tutavifanyia upelelezi. Nini? Aha, hamna shida. Okay, ngoja tukapate chakula.
도 되나요? 밥 먹고 하죠?
Tumalize kwanza mara moja. Nasema hapana tu tukapate chakula kwa sababu ni vibaya sana kufanya kazi angali ujala.
아마 배달은 될 거.
Tutaendelea na kazi baadaye, twende.
아, 음식 주문할 때가 제일 고민스럽.
Nimeshakwisha kuoda food, twende. Nimesha order chakula mapema, twende.
그렇죠, 그건.
난 짜장면 곱빼기. 아, 군만두 추가요.
Twende. Sasa akashangaa. Sio kawaida, yani sio kawaida ya Shijioki.
알레르.
Yani kabadilika corporate, yani tofauti, tabia ni tofauti.
극복 중입니다.
아,
Okay, haya sawa. Inabidi tu sasa akubali.
손목.
Hawezi kataa chochote, inabidi tu akubali.
예, 다 났어요.
Vipi mkono umepona? Bado ndio umepona fresh tu. Baadaye ameingia zake kunawa kidogo. Baada ya kupata msosi nini, akawa nawa kidogo kutoa usingizi na uso. Kuna jambo ambalo limekuwa akilikumbuka mara zote.
오빠.
Kumbuka siku moja walikuwa wanagombania kupiga mswaki, wanagombania kioo wakati wanapiga mswaki na binti Yona. Kuna vitu anavikumbuka sasa vinampa shida.
폭력 쏘지 마세요, 서은아 씨.
Haya maisha hataweza kurudia tena. Hichi kipindi hakitoweza kurudi tena kwake. Anajichukia, anaumia.
눈물이 흘러 사무쳐 죽어가도 너만 사랑해. 포기하려고 해도 이젠 어쩔 수 없어. 어차피 이것이 우리의 운명인 걸 후회해도 늦었어.
Okay, sasa
나만
binti naye sio yeye tu, sio jamaa tu peke yake, pia naye mtoto kike anapata tabu. Kuna vitu anavikumbuka. Mtaalamu akataka ingia kwenye ofisi ya binti hata amuone tu, akasita, kuna hapa taharibu mambo hapa.
이기 전에 나의 슬픔을 더해 너를 힘들게 할 거야. 그런 날 용서해.
Si akasahau, unajua kuna desturi, kuna vitu huwezi kuviacha vyote. Akawa anapiga ule mluzi ambao marehemu Soyun alikuwa anapenda kupiga. Binti akasikia, ala, mluzi mbona anaufahamu? Jamaa anapuliza tu nyimbo fulani anapenda sana hiyo. Binti anafuata, huu mluzi nena naujua, mbona ni mluzi kama wa Seon. Ndio Seoni wewe mwenyewe, ila mtaalamu anacheza pele mara mbili akamilishe mipango. Mara mtu kapotea, cheki una kule mluzi hakuna tena, jamaa onekani. Kaisa sometime mimi ni chizi nini? Eh? Au mimi mwenyewe sijapona vizuri nini? Binti akaisi labda pengine naye ni mgonjwa. Sasa tuje kwa mzee mzima Jausu. Leo Bonjo amekuja na anakunywa pombe tu hapo kwenye baa yake. Tupige pombe. Kamfuata. We.
너 왜 여기서 이러고 있어?
Mbona kwa hivi?
증거 찾는다며!
Wala utafute ushahidi kumtoa ndugu yako kwenye matatizo, kwenye kudhibitisha kwamba hana hatia, alafu bado endelea kunywa pombe.
자식아!
Nasema bana, niache bana.
그만.
Tosha bana, utafia hapa kwenye pombe. Niache.
어요.
Unakunywa sana.
안 취했어.
Niambia sijalewa.
우리 마셔도 안 취해. 미치겠다, 임마.
Nahisi uchizi. We, wacha kunywa pombe pumbavu.
누군 술 마실 줄 몰라서 이러고 있는 줄 알아? 장사!
Unafikiri utafanikiwa chochote kama utaendelea kunywa tu? Usifanye upelelezi udhibitishe. Niambia niache mzee tena samahani. Samahani kitu gani una taibu na kunywa pombe? Toka hapa bana, toka mbele ya macho yangu. Anambia Jusi nisamehe. Nikusamehe nini? Nenda.
잘못했습니다, 아저씨.
Nisamehe Jusi.
요 정말.
Mbona kwa hivyo wewe?
잘못했습니다!
Anasema nisamehe, huko analia. Nisamehe eti.
정말 왜 이러냐!
Wewe ni kama yeye tu. Piga magoti.
내가 죽일 놈입니다!
Anasema natamani ningelikuwa hata na mimi ningekufa, ningelikuwa nimekufa. Bora kuliko haya.
한 놈입니다!
Bora hata na mimi ningekufa.
친구도 뭐도 아닙니다, 저.
Maana sasa naishi sina rafiki, sina chochote.
실은 낮에 좀 당황했었다.
Sasa leo kwa baba namuuliza kijana wake kuhusu habari ya kuvunja mahusiano na binti Genju.
이유가 뭔지 또 궁금하고.
Kwa nini labda? Ghafla tu umebadilisha mawazo.
그래서 죄송합니다.
Samahani ili hatukuliongelea mapema baba. Anasema
그건 아니다.
sina maana hiyo.
강준은 결혼을
Anasema Ganjuni mwenyewe ndo atake kuolewa, ni mimi ni muoe.
아니 그럼
Hiyo ndo sababu moja kubwa sana. Baba akamwambia, je, hamna sababu nyingine? Ni hiyo tu.
아니요.
Anasema hamna, ni hiyo tu.
그렇다면 너무 성급한 판단이란 생각.
Mimi sidhani kama ni maamuzi mazuri umefanya hayo.
아미야 전부터 알고 있었던 거고.
Bado kulikuwa kuna uwezekano kumshawishi tu mpaka akubali. Maana kitu ambacho kishavuma sana kuhusu wao kuoana, lakini sasa imekatika tu ghafla.
어떻게든 붙잡아야지. 그래야 나중에 후회가 없어.
후회 안 합니다. 후회하게 된다고 해도 할 수 없고요.
Taangalia kitu ambacho nitakifanya. Kama pointi ni kuoa, taangalia cha kufanya. Haya, mzee alitoka, lakini naye anaanza kushangaa. Si kawaida huyu jamaa amebadilika sana. Kuna namna fulani kabadilika mno.
이런 말 어떻게 들릴지 모르지만
Mama baadaye alimwambia, mwanangu, sijajua nini ambacho kilikufanya umefikiria hivyo, lakini binafsi pia nimefurahi kwa maamuzi uliyochukua.
한동안 힘들겠지만 인연은
Najua inaweza kuwa ngumu kwa hapo baadaye. Pia ni vizuri umebadilisha kitu ambacho hakitakusumbua baadaye. Alimuuliza hivi, mama, baba alikupataje?
그냥 궁금해서요.
Niko serious, kwani alitumia mbinu gani kukupata? Mama akasema hivi,
물 한 모금
alipokuja siku ya kwanza kwangu alisema nimletee maji.
아니요?
Umpe maji? Anasema ndio. Akasema nimletee maji kwa sababu ametoka mbali sana katika harakati za kunitafuta mimi.
너무 오래다면
Kwa sababu tumekutana, basi nimpe hata angalau maji yapumzike.
했어.
Basi hapo ndipo mahusiano yalipoanza.
우리 아버지,
Sasa baba ni romantic wa maana kweli. Okay.
저도
Basi na mimi siku moja nitakapokutana na mwanamke ambaye ninampenda, nami nitamwambia hivyo hivyo kwamba ninaomba maji.
그런 여자 만나서
Kwamba hata hivyo nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Kwa naomba maji ninywe. At least nitulize kiu. Kwa hiyo nafikiri sijampata ambaye nimempenda mpaka nifikie mahali pa kuomba maji nipumzishe moyo wangu. Niache kwa ile kwanza. Kwa hajampenda bibie Ganjun. Haya maneno mama aliyafikiria kwa kina. Kijana amekuwa na busara nyingi sana. Sasa leo tunakutana Dongchang. Dongchang na mwanasiasa Taujung wanaongea kawaida tu.
분명히 만나지 않았다는 얘기지.
Mheshimiwa, na hakika sana kuhusu hilo, kwamba kuhusu nini?
모르시는 겁니까?
아니야. 확실하면 됐어.
그렇지 않아도 의원님을 한번 찾아드린
Sababu kubwa mimi kuja kukuona leo mheshimiwa mwanasiasa wangu, nataka tudiscuss kuhusu nafasi fulani ya serikali ambayo uliniahidi utanipatia.
도의원 출마에 대해서요.
Anasema mbona ni haraka sana. Anasema hata hivyo nahitaji kujiandaa taratibu kabla ya kuyafikia hayo.
의원님의 힘을 보태주셔야.
Ndio maana nahitaji msaada wako. Ndio maana nimekukumbusha hilo.
사장 실력이면은 대의원들한테 인심을.
Asema hamna chochote ambacho mimi naweza nikakufanyia kwa sasa hivi.
인심을 산다고 누구나 공천을 받을 수 없다는 거는 의원님께서 더 잘 알고 계시지 않습니까?
Najua sasa hivi unaelekea katika hatua za kufikia wakati wa kugombea. Sasa ujue, unakumbuka nimekusaidia kwenye mambo mengi. Kwa na mimi nataka unisaidie nipate kwa meneja katika hilo sote.
오해하지 마십시오.
Labda unaweza kuwa umenielewa vibaya. Sasa Dongchang anaitumia nafasi ya siri nyingi ambazo anajua za watu kupata mafanikio makubwa.
야망 같은 거 없습니다.
Naye tamaa mheshimiwa kufika mahali fulani.
보필하자면은
Ndoto zangu zote lazima ziweze kufikia malengo kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo niliahidiwa na nyie wakati nikiitenda kazi. Kuna vitu navitaka vifanyike. Sasa kati mheshimiwa anaingia kwenye gari yake mwanasiasa, Dongchang naye anaingia kwenye gari yake na sepa. Kumbuka kuna mtu ambaye kazi yake kubwa ni kufuatilia nyendo za watu na kufikisha ujumbe kwa mheshimiwa ambaye sasa hivi anatumia jina la Shijioke, lakini ndo mtaalamu Seon. Na si mwingine ni mkali wanamuita Gang Mangyong. Haya, wameingia kwenye gari wanasepa. Anambia, Mr. Assemblyman Taejong.
호랑이 새끼를 키웠어.
Assemblyman Taejong anasema pumbavu, inaonekana sasa nakuza nyoka mwingine, nimemlea mwenyewe.
저녁 약속 좀 잡아.
Hebu tengeneza appointment usiku wa leo nikutana na Shijioki na maongezi naye. Kamueleza sekretari wake afanye kwa Shijioki wakutana na maongezi naye. Shijioki ambaye amemkataa binti yake au wameshindwa kufikia malengo kwa wana na binti yake, yani jamaa hapa Seo, yeye anamjua ni Shijioki. Seo sasa naye huku kuna vitu anawaza, ghafla sekretari wake hana ameingia. Asema mkuu, kuna shida.
큰일 났습니다, 부사장님.
Kuna tatizo limejitokeza mzee. Shida anaambia kuna mtu anaitwa Park, mara zote amekuwa akigongana, walikuwa akipishanaga sana hata na marehemu.
뭐 하셨다고요?
아,
Sasa bwana ametoa amri, amesema kulingana na kutokupata suluhu ya hawa wafanyakazi, ametoa orders polisi waje wawakamate waweke ndani.
적으로 해결한
Kwa sababu mtu hawezi kung'ang'ania kwenye kampuni ameshafukuzwa kazi.
부사장.
Kama mpaka umefanya mimi nishasema nitaongea na bwana, sikiliza. Mimi ndo nilishasema nitaongea nao.
사람
Sasa kwa nini unatoa amri wakamatwe?
도대체가 좀 높은 자리에 있다면
Kuwa katika high position sio sababu ya kumnyanyasa leo uko chini.
아무튼
Hili jambo nilishasema mimi nitalisolve mwenyewe. Kwa hiyo naomba niachie. Habari ya kuwakamata acha. Hao wafanyakazi wasikamatwe, wale wanaofanya migomo.
저 친구 왜 저래?
Jamaa shida yake nini? Mbona nashindwa kumuelewa? Mtu analeta usumbufu wa kuwekwa ndani tu wa maskini wadogo. Leta shida gani? Sasa jamaa ameingia huko.
저기 부사장.
Vice President.
그래서 노사 합의는 말로는 안 된다니까.
Akawafuata sasa hao union leader au viongozi hao.
약속한 합의점이
Walisema tutakaa tutaongea, ndo kuongea kwenye huku. Nasikia mnataka kutuitia polisi mtuweke ndani. Mnatuitia askari. Iteni hao askari. Tumesema hivi, askari wakija wataondoa miili hapa. Lakini sisi hapa hatutoki tukiwa hai.
연애 같으면 연애해!
Ita hao polisi, ita. Hakuna mtu anaogopa polisi hapa bwana. Tufanye sisi ni wapuuzi. Wakati tunadai haki zetu. Kamba ngoja ngoja.
다 압니다.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja kitu gani? Na tuna sio wapuuzi, akamba subiri.
뭐?
Huwezi kuongea. Nini?
하청업체의 관계 여기서 말해도 괜찮습니다.
Nataka kuweka mambo wazi kuhusiana na masuala ya mahusiano yetu sisi ya kifanyakazi.
대기 발령 상태의 직원들은
Nimesema nitawarudisha wafanyakazi wote kazini haraka iwezekanavyo.
조건을 다는 것은 수용 못합니다.
Kwa hali kama hii, kwa hali kama hii.
회사 역시 무조건적인 노조
Anasema kampuni imekuwa ni vigumu kuwapokea kwa haraka, lakini mimi nataka nifanye mambo yaende spidi.
측은
Kwa cha msingi hapa ni ninyi muendelee kuwa vumilivu.
추천하겠습니다.
Nimeshaahidi kuwarudisha wafanyakazi wote. Natoahidi kwa wakati huo, naambia ndio nimewaahidi.
대신
Nyie subirini, nitahakikisha wafanyakazi wote wamerudi hapa na hakuna mtu atakayekamatwa wala hakuna atakayedhurika na jambo lolote. Sawa?
현장 책임자들과 하청업체들 간의
Nachotaka sasa ni kushawishi management, kila kitu kikae safi. Ana maneno matamu sometimes amekuwa akiwaridhisha watu na kuendelea kusubiria.
사람이라도 채찍 하나 때문에 누군가에게 신세를 져야 할 때가 있듯이
Wakati mwingine matajiri wanafikiri hawana sababu ya kuhoji watu walioko chini ili kupata kupiga hatua.
제
Lakini mimi naona kuna umuhimu mkubwa wa ninyi kuwepo kwenye kazi. Kwa hiyo ndio sababu nasema nitawaahidi na waahidi kuwarudisha wote waliofukuzwa kazi. Na tujue kabisa kwamba sisi tunawategemea ninyi.
책들 찾아서.
Sasa huku binti anaulizwa na supervisor wake, yani bibi jamaa, vipi umeshamaliza kufanya ile design ya kazi? Anasema ndio. Vipi picha huyu nani wako?
오빠?
Ndugu yako? Kakako? Anasema ndio.
되게 착하게 생겼다.
Inapendeza hii picha. Binti anakujaga na hii picha mpaka ofisini.
아, 그 부사장 대단하네.
Mmoja ngoja sema vice president ni mjanja kinyama, huwezi kuamini yani. Kaahidi wale watu wote watarudishwa kazini. Kweli ndio, wametulia tuli. Anasema sasa ni kweli. Huwezi kuamini.
나보다
Vice President sasa hivi mbalika mno.
사람이
Yaani kabalika kwa kiasi kikubwa, amekuwa ni mambo yake, yani kampuni wanafanya kazi sasa wanapata raha kwa sababu amekuwa active sana katika utendaji. Wanamsifu, kumbe sio yule, ni mwingine.
소문이 그래, 소문이.
현재
Sasa leo binti mwandishi wa habari Bibi Gangjungi alikuwa akitoa habari mbalimbali za kiserikali kama kawaida,
농겠다 발부되어 있는 상태이기 때문에 압수수색 영장을 집행하는 것이라고 경찰은 밝히고 진압 일정을 사전에 공개할 예정입니다. KSB 뉴스
kwamba polisi wameahidi kuzuia maandamano ambayo yatafanyika hapo karibuni. Baadhi ya watu walikuwa wanataka kufanya maandamano.
올리잖아요.
Sasa maandamano yatazuiwa. Ghafla binti anamaliza zile habari, anapata simu. Halo?
이강주 기자입니까?
Ganjun ni wewe? Anambia ndio. Naongea na nani?
나
Anambia mimi Jausu.
누구시라고?
Wewe ni nani?
왜 저번에
Umesahau mpumbavu mkubwa ulinipa kadi yako siku ile pale police station. Ah. Okay, nimekumbuka, of course nimekumbuka.
전화 기다리고 있었습니다, 선생님.
Nilikuwa nasubiri simu yako kwa muda mrefu sana. Okay. Basi leo tukutane, basi hamna shida, nitakuja hapo.
저기, 아무튼 편하신 장소로 가겠습니다.
Takuja mapema sana. Mzee ameamua kushirikisha waandishi wa habari hili jambo. Japo hana uhakika sana.
노사 합의를 이끌어냈다고요?
네. 무릉 직원들조차 유신혁 부사장의 결단에 놀라는 눈치입니다.
Taarifa zinamfikia Jinwoo. Wale makontrakta,
여기.
wale wasimamizi wa project wameshapigwa bao sasa hivi wako ndani ya Moran Group. Lakini pia alimuomba ujamaa kazi ya kufuatilia list ya wafanyakazi wapya. Lengo lake lilikuwa ni kupata namba za simu na jina la ubinti ambaye sasa anafanya kazi kwenye kampuni Moran Group. Yona anampenda sana. Basi kamba pole, kazi sio rahisi kupata list ya kampuni ya wafanyakazi wapya wa kampuni nyingine. Kwa mfanya kazi kubwa sana.
네, 회장님.
Ndio baba, ni mimi.
신혁이가요?
Shinyoki anataka kukutana na mimi.
염려는 전혀 없습니다, 의원님.
그래?
Sasa appointment ya Taejong mwanasiasa yule ya kukutana Shijioki usiku ikawa imebadilika ghafla.
유신혁 부사장이 오늘은 다른 약속이
Itakuwa ni ngumu kwa wakati huyo hiyo appointment kufanyika.
네.
Kwa sababu anaye appointment nyingine. Kwa hiyo imeshindikana kumpata Shijioki. Mzee anaumiza kichwa. Anataka binti yake aolewe na Shijioki. Appointment ilikuwa anaitaka imeshindikana. Kwa appointment jamaa iliyoharibika ni kwa sababu alikuwa na appointment nyingine ya kukutana kwa Mr. Sanguku usiku kupata chakula cha jioni.
절친한
Bwana anasema najua ninyi mlikuwa marafiki wakubwa sana wa babangu marehemu kabla ya huyu Mheshimiwa Gaona.
말이고.
Mbona unauliza vitu vingi sana kijana? Ndio. Niwekee kinywaji.
나도 신혁이 너를 볼 때마다 문득문득 건아 생각이 나.
Kila napokuona kijana nakumbuka sana babako mimi. Kumbuka sana babako alikuwa askari mzuri sana.
그나저나 강주하고 결혼 포기한 진짜 이유가 뭐야?
Sasa nataka kujua sababu ya msingi wa kucancel ndoa kati yako na Ganjuni mtoto wa mwanasiasa. Kamba takwambia
짐작하셨겠지만 그동안 결혼 자체보다는
ukweli ni kwamba nilikuwa siuamini sana hayo mahusiano, nilikuwa siamini. Kwa sababu huyu mwanasiasa alitaka nimue binti yake kwa sababu za msingi.
사회는 자고로 배포가 커야 돼. 정치인의 힘이란 건
Bwana nahitaji pesa na ili awe siasa yake ipate kuwa na nguvu lazima apate pesa. Oh, alitaka wewe muoe binti yake ili apate nguvu ya kisiasa. Kumbe hilo nalo umeshalijua. Safi sana kama hilo umelitambua.
그러실 리가 없습니다.
Sidhani kama ni hiyo, lakini mimi naamini yule ni mtu wa haki tu, ingawa pamoja na hayo na nini, lakini si moja kwa moja naweza kuamini kwamba alikuwa anamtaka kwa ajili ya fedha.
다르신 분입니다. 하셨던 모양이죠?
뭐 그런 셈이지.
너무 많이 드셨어요.
Umekunywa sana pombe ndio. Hii siku imekuwa nzuri sana kwangu.
만 보고 판단하면 안 돼.
무슨 말씀이시죠?
Huwezi kumhukumu mtu kwa kumtazama, nasema una maana gani?
못하게 돼 있어 사람은. 더구나
Kuna nguvu fulani hautakiwi kuipoteza.
권력을 위해서라면 결혼도 충분히
Mpuuzi mkubwa alikuwa anataka umwe binti yake ili apate nguvu kubwa kwenye siasa.
그렇게 순진하고 착한 여자.
Ingawa yule mwanamke ni mwanamke mzuri, binti mzuri.
뭐야?
Okay, tuache kuongelea upuuzi. Tuongelee vitu vingine. Haya, cheers. Jamaa akamsoma mzee akawa anacheka. Ha? Chini huu akawa ameshagundua jamaa. Si yule huyu. Akaenda akamtega nje baadaye. Maswali na majibu anayoongea na baba yake ni tofauti. Akamwambia, oya, kwa nini?
뭘?
Kwa nini nini?
유신혁이 갑자기 달라진 이유
Nataka kujaribu kupata undani wa mambo haya.
생각해봤는데
Kwa nini umebadilika ghafla namna hii, umekuwa mjanja sivyo kawaida? Ambaye acha kunifikiria bana, wewe ni aje, acha kuniwaza. Kampiga hapo kasepa.
병원비를요?
예.
Sasa huko baadaye Bunju anapewa taarifa na mke wa Gidong kwamba kuna mtu amelipa bili kubwa, mnamjua? Haya. Hakuwa anamfahamu mtu, ile jina litajwa pale kumjua mtu. Sasa tuache. Leo jamaa jioni wakati wa mapumziko akawa ameenda kwenye baa moja akamuita sekretari wake Han. Ah, karibu kaa, karibu kaa. Kaa. Matajiri wa kule Korea bana waogope kuingia kwenye mgahawa nini hoteli za kawaida, kushirikiana na watu wengine kama hivi. Piga zile pombe za bei rahisi. Hawaogopi hiyo, kawaida tu. Sasa hapa nisamee, najua ni wakati wako mapumziko, lakini nimekuita eneo kama hili.
안 비서님은 나 어떻게 생각해요?
Unafikiria nini kuhusu mimi? Samahani, unamaanisha nini? Wewe unafikiri mimi ni mtu wa namna gani?
가장 가까이서 날 지켜본 게 안 비서님이잖아요.
Unajua mimi leo tumekaa muda mrefu, umekuwa ukinitazama hatua zangu sana.
남들처럼 유신혁은 감정도 없는 인간이라고 생각하죠?
Inamaanisha wewe unanijua zaidi kuliko watu wengine wote ndio.
안 없어요.
Kwa nini unauliza swali kama usijali sana? Haijalishi kwamba watu nafikiria vipi kuhusu mimi, lakini bado Shijioki najipenda. Ingawa watu wanasema nimebadilika na nini, lakini haina shida.
어떻게든
Anasema naogopa kusema hivi, lakini acha niseme kwamba mkuu, kwa sasa hivi kazi yako inasifika mno. Unafanya kazi ya ajabu mno.
그동안은 불편했어요?
Kwa hiyo unasikia furaha kuendelea kufanya kazi na mimi au hutaki? Anasema hapana, napenda, ila na hofu sana kuhusu wewe.
늘 혼자이신 것 같아서.
Zamani ulikuwa ni mtu unayetaka kukaa peke yako wakati wote kufikiri mambo, na ukija ulikuwa ukileta majibu yanakuwa ni majibu tofauti. Lakini sasa hivi umekuwa ukileta majibu halisi.
제가 너무 주제 넘은 소리를 한 것 같아요.
Samahani kwa kusema hivyo boss.
유신혁이 혼자는 아니었네요.
Wakati wote nilikuwa peke yangu eh. Kamiminia kinywaji. Asante sana bwana Han. Asante mno. Basi hata hivyo hiyo siku kwake ilikuwa ndefu sana, kulala mapema. Baada ya pale akaenda mahali kama ameshika zile kete mbili mkononi. Sasa binti naye na kete alishapewaga siku mingi, jamaa alimpaga ambaye akaa naye siku zote. Akawaza leo sio nitupe ili jamaa ni msao mazima.
어쩔 수 없는 일인 걸 버리면 버려질 수 있을 만큼 미워하면 미워질 수 있을 만큼 그만큼만 사랑했어야 했는데 지금도 그때와 같은
Haya. Sasa mzee kwenye baa yake, binti amekuja. Samahani mzee, unajua nimeshakuja hapa muda mrefu na nimekusha kusubiri zaidi ya masaa mawili hapa, usemi chochote.
제가
Au ndio umeniita?
이제 말씀해 주세요. 저를 만나자고 하셨으면
Ina maana umeniita, najua kuna sababu, kuna kitu nataka kuniambia.
아, 예.
Au mara mteja, au naleta soju inatakiwa. Binti anafuata tu hapo nyuma.
저기 제가 꼭 지킬게요.
Sasa mzee,
다른 건 몰라도 약속하는 칼입니다. 또 제가.
어딘 칼이면 어쩌고요.
kama nitavunja ahadi yako itakuwaje kwani?
쓸 거면서 왜
Lakini sasa mzee, si uliniita, wewe niambie tu ulichoniitia ni nini?
요? 돌아가신 엄마한테 약속했었어.
Na hapa kupitia mamangu aliyekufa, kweli mimi sio kama wengine wanaodhani. Mimi ni mtu mzuri kabisa.
잘못된 거
Na kazi yangu kubwa kama mwandishi wa habari ni kuwatetea watu ambao wanateseka, wasiopata majibu wapate majibu. Okay.
절 그렇게
Inaonekana bado hujaniamini vizuri.
마음
Sawa? Utakapobadilisha moyo wako na kuhisi kuniamini, basi utaniita.
앉아요.
Haya basi subiri. Sana kiburi ya kipumbavu. Subiri sasa. Kaa sasa hapo. Ha.
아, 예.
Binti akatoma tape recorder yake aanze kumrekodi.
말씀하세요.
Okay, anza. Usije ukanirekodi na uchafu wako, maana sikuamini bado. Weka hayo makorokoro yako, usitaki, sijakuamini bado.
입니다.
Okay.
억울하게 죽은 놈 원한이나 좀 풀어주시오.
Naomba ujitahidi kulipiza kisasi kuhusu hili. Mzee akata na mpa hizo hadithi kwamba jamaa hakuwa mtu mbaya. Wakati binti anachokiwaza ndicho jamaa anachokiwaza. Jamaa anawaza kufuta kabisa kumbukumbu za binti, lakini anampenda bado. Binti naye anawaza atupe kile kidude, msahau jamaa alikufa, asiendelee kumsumbua. Mwisho akapata maamuzi yote ya kutokufanya hivyo.
억울하게 죽은 사람이 누군데요?
Nini ambacho unafikiri labda kimedanganywa?
아들,
Anasema mwanangu,
이 서재수의 아들,
mwanangu Sehun, Sehun.
서하은이요?
Ndio mwanao Sehun. Acha tu.
무지하게 착한
Alikuwa kijana mzuri eti, kijana mzuri kabisa.
만큼 착한
Kijana smart, aje gombana na mtu yani. Ai.
그 사람 혹시 형사였나요?
Sasa si alikuwa akifanya kazi kituo cha polisi?
경찰서 소속이요.
그럼 뭐해요?
Ndio.
아무 짝에도 쓸모없는데.
Polisi wenzako wameshindwa hata kumsaidia kati unajua hana hatia.
착한
Hebu niweke vizuri kama subiri nikwambie.
분명 무슨
Hii itakuwa ametegewa mtego.
이 서재수가 말이오. 응? 눈치가 구단 코
Hakuna kitu ambacho kinafanyika kama sikijui kabla.
무슨 내
Unataka kuniambia ametegewa? Ndio, ametegewa mtego huyu.
있는 거 아니요.
Hivi unajua nini kilitokea kabla ya kifo chake?
또 없고 어디 기댈 데가 없으니까.
아시는 만큼만
Basi nieleze kadiri unavyojua. Kamba sasa na uhakika kabisa Sehun.
분명한 건 절대로
Kwanza ulimtengenezea kesi eti kala rushwa.
세상에
Baadaye akaanza kuandama, oh kala rushwa, sijui kala rushwa, sijui madawa kulevya, kama naye akaanza kuandama.
몇 가지
Kaandamwa na polisi. Wanapeleleza baadaye wamemuua. Fanyeni basi upelelezi nini kimsea kifo chake, wanakwepa.
세요?
Kwa hiyo nataka kuniambia aliuawa? Wewe unahisi ameuawa? Anasema eh. Hajajiua, ameuawa. Tafadhali naomba udhibitishe ile, ili watu wajue marehemu hakuwa na hatia yoyote. Hata kama nini kitakachotokea, lakini ijulikane tu kwamba waliosababisha hao ni kina nani. Naomba tafadhali. Binti ile jambo kama alijua kwa kina. Akapiga simu, jamani, hii jambo nataka nilirushe kwenye habari. Sasa nataka nipatiwe picha na taarifa kamili za marehemu ambaye alikuwa anaitwa Sehun.
요?
Na akawa ameomba sasa apatiwe sasa taarifa zake. Sasa atacheka atakapokuta sura inafanana na Shijioki, mwanaume alitaka kumuoa. Sijui itakuwaje, ila hicho ndicho kinachotakiwa binti anachokitaka kwa sasa ili kukamilisha ripoti yake. Sewa asubuhi kama kawa, waga anapendaga sana mazoezi. Anapiga zake tizi kama kawaida. Sasa baada ya kupiga mazoezi akaingia kwenye hoteli moja, akawa anapata msosi.
그 사람인데.
Ni hoteli ya mke wa marehemu Mr. Yang Manchol. Kwa mama alikuwa akiongea na simu kwamba mimi nitarudisha zile pesa meun kabla Jaffa alinisini sile hata 10 ya mtu.
찾아봐 주십시오.
Akawa ameelewa. Sasa baadaye anampigia simu yule mpelelezi wake. Tafuta mwanamke mmoja ambaye alishawahi kufanya kazi zamani na mwanasiasa ambaye alipotezaga maisha, alikuwa akisimamia idara ya waziri wa ujenzi.
표가 났습니다, 부사장.
Sawa eh? Alikufa ambapo kesi yake ilikuwa ifuatiliwa na Geuna Geuna naye akauawa.
예상
Unaona anachimba kwa kina zaidi.
맞아떨어집니다.
Haya, tuache hilo. Kampuni J na C wanasema ule mkutano unaitwa kuna mashindano yatakwenda kufanyika siku sio nyingi kuhusu kampuni.
염려 약속을
Kuna project wanaigombania baina ya kampuni mbili.
검토
Kama komiti imeshakaa fiti, wameshajipanga vilivyo.
JNC
Kwa J na C wanajipanga vema jinsi ya kuidhibiti kampuni Moran Group.
Muren Group nayo inajipanga jinsi ya kupambana na JVC, J na C katika kuwini hiyo project ambayo iko mbele.
스스로를 믿고 내 마음이 시키는 대로.
Jamaa anasema na mimi siku zote naenda kule akili yangu inakonituma. Anakumbuka maneno alishai kuyasikia kwa binti Yona kwamba fuata akili yako inakopeleka.
다고 생각.
Huko akili inakokupeleka ndiko kunako mafanikio. Kwa anamweleza jamaa kwamba pamoja na kelele chote cha kampuni hii, lakini mimi naamini tutawashinda kwa sababu ninakwenda kule akili yangu inakonituma.
알겠습니다.
Jamaa anasema hata mimi naona boss.
진행 상황은 어때요?
Designer team imekaa hapo, anasema ndio designer team imeshakaa safi.
일단
Waambie wafanye kazi kwa bidii sana kwa sababu tunakwenda kwenye final na pia ningehitaji pia tukutane nao kwa ajili ya kujadili hili swala kwa kina.
설계 지역적 특색을 살릴 만한
Na tunakwenda kwenye final kwa lazima tujue tunaikaje mambo ili kuwashinda vizuri.
설계 그리고 2시에 신입사원들 오리엔테이션이 있습니다.
Yaani kama vile unakwenda kuonyesha uwezo wako mahali kama interview mbili, kwa hiyo atakayefanya vizuri ndio atakayepata hiyo contract. Ni ya pesa ndefu mno. Inagombewa.
자, 이제부터 실전이다, 실전.
Jamani, sasa tujiandae, committee list imeshusha kaa safi. Sisi hii ndo kamati ya mipango sasa hii.
에이, 그 뭐.
Sasa tutakwenda kukutana na Vice President muda si mrefu kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu tumekaribia kufikia kwenye yale mashindano.
아니래. 어차피 재현 씨랑 얘기 끝났다는 소문 파다더구만.
Na japo kuna uvumi tunasikia kwamba kampuni J na C nayo inajiandaa kivingine kutushinda, kwa hiyo hatutakubali kushindwa.
예.
Mara kuna simu yake binti hapo, ndio?
이름은 이제 알았네요.
Hatimaye nimefanikiwa kupata jina lako. Wewe nani? Mimi Jiun. Jiun?
누구신?
Mbona mimi sikujui wewe? Wewe nani?
승용차 타면
Wewe Jiun amempigia simu binti Jinwoo. Umenisahau?
아직도 기억 안 나요?
Unikumbuki?
무단횡단 했었던 거.
Tulisha akaambia umetoa wapi namba zangu?
저녁 시간 어때요?
Akaambia utakuwa huru leo jioni?
그랬으면
Baada ya kazi nataka tupate dina pamoja mimi na wewe.
몇 시가 좋겠어요?
Binti akaambia hapana, nitakuwa busy.
7시 어때요?
Utakuwa busy wakati wote? Anasema ndio. Sorry.
내일은요?
Kesho je?
일도요.
Hata kesho nitakuwa busy. Lini utakuwa free? Anasema niko busy maisha yangu yote.
그럼
Yaani nitakuwa busy maisha yangu yote. Bye. Haya. Taasisi iko juu gorofani. Anawaza jinsi ataipiga bao kampuni JC ambaye huu ndio ulikuwa udhaifu pekee wa ndugu yake. Mara zote alikuwa akipigwa bao. Hiyo project kubwa ambayo iko mbele akiishinda basi heshima itarudi kwenye kampuni na yeye lazima aheshimike zaidi. Sasa ile timu yake ya uandaaji mipango jinsi ya kuwashinda wengine ilikuwa inaendelea. Basi waliandaa siku smart ya kukutana na wafanyakazi wote wa kampuni, kutiana moyo ili kuelekea sasa katika ushindani mkubwa ulioko mbele wa project. Project iliyoko mbele. Kwa wafanyakazi wote siku hiyo wakawa kwa mahali pamoja. Sasa kama watu wengine walikuwa wamjuagi Vice President, leo watamjua vizuri. Binti kwa kufanya kazi kwake kote siku zote hapo kwa anamjua huyo. Tuache kwanza hilo. Tunaona kule binti kuna bahasha ameshapokea bibi mwandishi wa habari, nafikiri ni ile oda ya kupata sura ya marehemu Seo ili afuatilie kesi yake. Sasa kwenye mkutano sasa huku wafanyakazi wote wako hapa. Leo ndo siku kujuana. Siku zote binti Yona anafanya kazi kwenye kampuni hii, hakuwa anajua sura halisi ya Vice President. Yeye anawajuaga mameneja wake nini nini, lakini Vice President hajawahi kumjua anayefanana copyright na Seo. Ni Seo lakini anatumia hilo jina kwa sababu fulani. Jamaa alijiandaa kwanza, unajua leo lazima tuonane na Yona. Je, Yona atakuwa katika upande gani? Binti anapiga simu, nashukuru sana jamani kwa kunitumia ripoti hizi. Asante sana, asante sana.
부사장님?
Vice President kuna shida? Anakwenda kufungua binti sasa, anashangaa. Huyu ndo marehemu Sion. Sura. Ha. Copyright. Na Shijioke mwanaume alitegemea angelimoa. Jamangu kunaye anaingia kwenye mkutano akiwa anajua leo lazima atagongana na Bibi Yona. Je, Yona atakuwa katika hali gani? Atakuwa katika situation gani? Hicho ndo alichokuwa nakiwaza, lakini akaona pote ya pote na akawa amejiandaa moyo wake kuwa mgumu kwa chochote kitakachotokea, awe tayari kukikabili, maana lazima ataongea na binti, atamuona. Si akasimama, huyu hapo ndo vice president. Oh, wanasemezana, binti kumuona, he he ye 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 ye. Huku sasa Ganjuni anachanganyikiwa, Yona naye anachanganyikiwa, yaani wanashindwa kuelewa wote kwa pamoja, wanashangaa hili tukio ni la namna gani. Binti he, Sehun ndo vice president wa hii kampuni, akajikuta amesimama peke yake, watoto wanamgeukia binti, binti ni kichani, ni mheshimiwa anaongea nao anasimama, kaona nini jamani? Akajikuta ameduaa, anashindwa aseme neno lolote, kwa sababu kwanza anampenda binti, cha pili sasa ana ujasiri. Unajua ni ngumu sana, ni ngumu, sio kitu cha kawaida, ngumu mno. Binti machozi anashuka hivi mbele ya kadamnasi la watu na wafanyakazi wote wanafikiri nini kinakwenda kutokea katika sehemu ya 9 ya picha hii. Na kusii twende sambamba, ni habari ya mjini, ni Full Respect Family kama kawaida.
잠깐만요. 혹시 서하은이란.